Katika kipindi hiki ambacho moja ya vifaa muhimu sana ambavyo vinahitajika ni mashine ya kupumulia ambayo inafahamika kwa jina la ventilators. So hospitali ya taifa ya Muhimbili imefunga mashine tatu za kusafisha damu kwa wagonjwa wenye matatizo ya figo zenye thamani ya shilingi milioni 210, na pia inatarajia kufunga mashine moja ya kusaidia mgonjwa kupumua aina ya ventilator yenye thamani ya shilingi milioni 56 katika hospitali ya rufaa ya mkoa Amana ili kuhudumia wagonjwa wa corona. Tayari wagonjwa wanaohitaji huduma ya kusafisha damu wameanza kuhudumiwa na wafanyakazi wa Muhimbili waliopo hospitali ya Amana tangu Ijumaa Aprili 24 mwaka huu 2020 saa 12 asubuhi, ambapo dawa na vitendanishi vya kutoa huduma ya kusafisha figo kwa sasa vinagharamiwa na hospitali ya taifa ya Muhimbili. Pia Muhimbili imefunga mtambo wa kuchuja maji portable RO wenye thamani ya shilingi milioni 28 na mtandao wenye miundombinu ya kusafisha maji ili kuwezesha mashine hizo kufanya kazi kusafisha damu uliogharimu shilingi milioni 12. Hata hivyo pia hospitali hiyo hiyo ya Muhimbili itapokea madaktari na wauguzi kutoka hospitali ya rufaa ya Amana kuanzia Aprili 28, 2020 ili kujenga uwezo kwenye kitengo cha kusafisha damu pamoja na vyumba vya wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum, Intensive Care Unit, yani ICU. Hata hivyo utakumbuka hivi karibuni Rais wa nchi ya Marekani Donald Trump hivi karibuni pia ameweza kuzungumzia kwamba kwa sasa hivi wamekuwa na vifaa vingi sana vya kupumulia, hizo ventilator wameweza kuzizalisha za kutosha kiasi cha kwamba zimeweza kukidhi mahitaji yao, na pia wametangaza kwamba yuko tayari kuweza kuzisaidia au kuyasaidia mataifa mengine vifaa hivyo ambavyo vinawasaidia wagonjwa wa kupumua, hususan katika janga hili la maradhi ya corona. Tunafahamu kwamba wagonjwa wengi wa corona wanasumbuliwa, hasa wale ambao wako serious sana wanasumbuliwa, swala zima la kuweza kupumua linakuwa ni shida. Kwa hiyo vifaa hivyo vimekuwa vikitumika kwa kiasi kikubwa kuweza kuokoa maisha yao na kuweza pia kuwasaidia vile vile kuweza kupumua. So nchi ya Marekani imesema hivyo tayari pia kuweza kuzisaidia nchi nyingine. Hata hivi karibuni rais wa taifa la Rwanda Paul Kagame aliweza kusema kwamba, namnukuu, tumekuwa na mazungumzo mazuri na Rais Trump wa Marekani, ni jambo zuri sana. Tumezungumzia mahusiano mazuri yaliyopo kati yetu na msaada wake binafsi wa serikali ya Marekani kwa nchi ya Rwanda katika kupambana na janga hili la virusi vya corona. Mwisho wa kumnukuu Paul Kagame. So hata nchi ya Rwanda pia ni nchi ambayo kwa namna moja ama nyingine imeanza kufaidika na misaada kutoka nchini Marekani kama alivyoweza kuzungumzia hapo Mheshimiwa Paul Kagame, rais wa Rwanda. So kwa update mbalimbali za habari na matukio tofauti tofauti, ungana nasi. Unachotakiwa kufanya ni kuweka notification on kwa taarifa zinapokuwa zinatokea, unaendelea kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa hizo.